Wakati wa Mungu msimu wa tatu ndo unaishia kwa design hii, na leo ni siku ya kwanza ambayo mtumishi wa Mungu Israel Mbonyi kutokea Rwanda amemaliza kuhudumu, na pembeni yangu niko na moja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria kwenye ibada hii ya Wakati wa Mungu msimu wa tatu kwa siku ya kwanza. Tuna siku mbili na kesho tena tutakuwa Leaders Club. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina, unajisikiaje?
Leo ni kuenjoy.
Hongera kwa kupendeza.
Yaani asante, hongera, umependeza pia.
Asante, nashukuru sana. Kwa ambao wanakutazama kwa majina yako,
Kwa majina naitwa David Bigega Simba, ila watu wengi wanajua kwa jina la Bobo.
ya umepata nafasi ya kuhudhuria Wakati wa Mungu msimu wa tatu leo siku ya kwanza ambayo Israel Mbonyi amehudumu hapa Tanzania kwa mara ya kwanza. Unajisikiaje kuwa mmoja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria kwenye ibada hii na kumshuhudia Israel akihudumu?
Kwanza najisikia furaha cha kwanza, pia najihisi kuwa mwenye bahati, maana ni tukio kubwa, sio ya kawaida. Ni kwa muda mrefu tulikuwa tunamsubiri aje, na hatimaye leo amekuja na amefanya mambo makubwa ambayo tulikuwa tunategemea. Kwa hiyo tunasubiria tena kesho tuende tukakiwasha huko Leaders. Kwa hiyo tunategemea tena kesho tuende kukiwasha tena.
Mungu akubariki sana. Unawaambia nini Watanzania ambao kesho wako excited na wao kujiongea Leaders?
Jamani, ambao mjakata tiketi zenu, jamani, mkakate tiketi ambayo tumeona leo, kesho itakuwa makubwa zaidi. Twende tukakate tiketi, twende tukamsifu Mungu na tukamwabudu kesho Leaders Club. Karibuni sana ndugu zangu, karibuni.
Mungu msimu wa tatu, mtumishi wa Mungu ndo umeisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Au tunasema double impact.
Hongera sana Double Impact.
Yes.
Hongera sana kuwa mmoja kati ya watu ambao wameshiriki au wamehudhuria ibada hii ya Wakati wa Mungu msimu wa tatu.
Asante sana, namshukuru Mungu nimepata neema.
Kwa ambao wanakutazama kwa majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Tito John Pesa. Yes. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo Mungu amenipa ya kushiriki ibada hii njema kabisa, Wakati wa Mungu. Ni ibada ambayo ni ya Mungu kwa sababu Mungu anataka kuabudiwa, Mungu anataka kusifiwa, Mungu anataka ibada kama hii. Na kwenye ibada kama hizi watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, taifa linaponywa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada hii ambayo imekuwa njema sana, lakini pia tunashukuru kwa ajili ya watu kujitokeza, lakini tunashukuru pia waandaaji. Imekuwa ni ibada ambayo sio ya kawaida katika mwili wa Kristo.
Yes, Israel Mbonyi amefika Tanzania. Ni mtumishi wa Mungu ambaye watu wengi walikuwa wanamsubiri kwa hamu kwamba atafika lini, kwa sababu nyimbo zake zilifika kabla ya yeye kufika pia. Na yeye mwenyewe amesema kwamba kwenye dashboard ya digital platform Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo inaongoza kwa watu wengi kusikiliza nyimbo zake. Nini ambalo unaona kuzungumza kuhusiana na Israel kuja Tanzania?
Ambacho naweza kuzungumza kwa habari ya Israel, kwa nini nyimbo zake zinapendwa? Mojawapo ya kitu ambacho unakigundua kwenye nyimbo zake, unagundua nyimbo zake zina ujumbe. Sio nyimbo tu ile mradi nyimbo, nyimbo zake zina ujumbe, tena ujumbe wake ni mzito. Ni nyimbo ambazo zinainua imani za watu, ni nyimbo ambazo zinaimarisha imani za watu, ni nyimbo ambazo ndani yake zina uponyaji. Na watu siku hizi hawasikilizi tu nyimbo, wanaangalia ujumbe ulioko ndani ya zile nyimbo, umebeba nini, kuna kitu gani ambacho kipo. Kwa hiyo nafikiri pia sababu ambayo inafanya Watanzania wengi wafuatilie labda ni kwa sababu ya Kiswahili ambacho anatumia kuimba. Ukizungumza tu Kiswahili lakini unaunganisha pia na sauti nzuri alionayo na ujumbe mzuri alionayo. Kuna kitu ambacho sisi Watanzania pia tunahitaji kujifunza kwake, kinaweza kutusaidia. Sauti nzuri, ujumbe mzuri, umeshiba. Mashairi yake yana ujumbe ndani yake.
Kesho tutakuwa wote Leaders Club kuhitimisha.
Mimi siwezi kukosa kwa sababu ninajua kabisa mahali ninapopenyaga ni kwenye kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Yaani ukiniweka hapo mtangazaji, umenipoteza kabisa, nikuta mbinguni.
Mungu akubariki sana.
Amina, asante sana.
Amina, asante sana.
Barikiwe sana.
Amina.
Yes, ni Wakati wa Mungu season 3 hapa hapa Mlimani City Double Impact, na hapa niko na designer wetu wa leo anafahamika kama Jojo Stitches. Bila shaka, mambo vipi?
Mambo poa.
You really present au unaidefine ile maana halisi kabisa ya Kitu ambacho unakifanya. Hongera sana.
Aha, okay. Mimi ni designer lakini pia kibongobongo tunasema fundi.
Fundi.
Okay, nimefanya kazi nyingi na washonea maharusi, send off na event mbalimbali.
Okay.
Yes.
Kwa leo hii umewa design nani na nani ambao wameonekana kwenye stage pale?
Aha, kwa muda mrefu nimekuwa nikifanya kazi na Rehema Simfukwe katika, yes, ile gauni la kijani, jigauni lile, lakini pia na backup wake wale ladies wote nimewavalisha na nimekuwa nikiwavalisha katika event mbalimbali.
Lile gauni la kijani lile. Wow. Amazing. Ladies. Wow.
Hata wakati wa Mungu iliyopita ni mimi pia niliwavalisha wote.
Oh, hongera sana.
Yes.
Kwa hiyo ni Rehema Simfukwe peke yake?
Ah, hapana, sio Rehema Simfukwe peke yake, but kuna hata watu wengine.
Wale ambao walikuwa invited guests na nini.
Yes.
Okay, kwa haraka haraka mtu ili aje kwako na apate kazi nzuri ambayo imetengenezwa na mikono yako, inabidi ajiandae na takriban kama shilingi ngapi?
Hapana, hatuna kiwango kamili, lakini tunamhudumia mteja kutokana na kitu anachokihitaji.
Aha. Okay. Okay.
Hata wakati mwingine hatuwahudumii kwa kiasi fulani, tunawahudumia kwa upendo.
Okay.
Umeona?
Kwa hiyo mfano mimi nikija inabidi nianzie basi hata kiwango cha chini kile.
Yes. Ndo kama nilivyosema, ndugu mtangazaji, siwezi kusema kana kwamba kiwango fulani, ila tunawahudumia watu kutokana na vile wanavyotaka.
Okay.
Naweza nikasema 20,000, wali huo umekuja unataka kitu cha 50,000.
Wow.
Naweza kusema 50,000, wali huo umekuja unataka kitu cha 100,000.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo gharama inatokana na kile kitu wewe unachokitaka.
Okay.
Yes. Kwa hiyo hatuna gharama, yani tunaanzia sehemu fulani kwenda sehemu fulani.
Yeah.
Hapana.
Kwa faida mpenzi mtazamaji akitaka kuwa designed na wewe anakupata wapi?
Aha, napatikana Sinza kwa Remi, mtaa wa Imani, nyumba namba 15, na katika social media najulikana kama Juju Stitches, na namba zangu za simu ziko pale na kila kitu kuhusu mimi kiko pale. Kwa hiyo unaweza kunipata kiurahisi zaidi kupitia social media yangu Juju Stitches.
Okay. Okay, sasa Judy Stitches, mimi nataka tufanye drip check ya haraka haraka sababu wewe ni designer. Kwa nataka tufanye drip check, tunaanzia kichwani, umevaa shilingi ngapi mpaka chini. So let's start with the hair. Ni nywele ya aina gani hiyo?
Oh my God. This is last week.
Let's
Gharama yake ni kama 200,000, 250,000.
200,000, 250,000.
Yes.
Okay.
Gauni yangu haina.
Kabla gauni, hereni.
Oh my God. Hereni zangu nimenunua shilingi 35,000 tu.
35. Oh, nice.
Yes.
Gauni.
Gauni nimejishonea mwenyewe, kwa hiyo haina gharama kubwa.
Yaani angekuwa mtu mwingine ungemshonea kwa shilingi ngapi?
Labda 200,000.
200,000.
Yes.
Wow, okay. Nini hivi binzari binzari za Doto Magari naona zinawakawaka.
Ah, oh. Hii bracelet nilipewa zawadi.
Okay. Okay.
Yes, nilipewa tu zawadi na rafiki yangu Rehema.
Okay. Rehema Simfukwe.
Yes, alinipatia zawadi.
Oh, alivyotoka nani Mambele kule nini?
Yes, akaniletea zawadi.
Ah, okay, nice.
Yes. Yeah. Ah, nimeolewa.
Hapa ni hizi ni pete ya ndoa. Oh.
I'm Mrs. Madiwa.
Mrs.
Madiwa. Yes, nimeolewa na William.
Madiwa, okay. Na hiyo ni engagement na send off bila shaka ni ndoa
Yes. Yeah. Na engagement.
na engagement, okay? Sawa. Chini kabisa viatu
Ah, viatu vyangu nimenunua shilingi 75,000.
75K.
Yes.
Yes bana, it is very cheap ila umependeza sana sana sana.
Yes. Yani kama hivi mnaweza mkaja mkapendeza na ni bei rahisi tu, watu wa Mungu.
Okay.
Karibuni sana.
Okay, naamini wamesikia na watakaribia vizuri kabisa. Thank you for your time, madam.
Yeah. Okay, sawa sawa. Karibuni sana.
Asante sana. Asante sana.
Okay.
Bana, hii ni live on live hapa hapa katika Wakati wa Mungu season 3 na hapa niko na mtu ambaye ametoka all the way from Nairobi, Kenya. Habari
Ah, nzuri sana, nzuri sana.
za kwako?
Za kwangu mimi ni njema, namshukuru Mungu.
Ushazoea hali ya hewa Dar es Salaam sasa?
Yes, hali ya hewa Dar es Salaam is almost like Mombasa and we was in Mombasa for a while.
Oh. Yes.
So the weather is almost the same kwa sababu tunapata humidity ya ocean ya Indian, kwa hiyo we facing the same situation.
Okay. Okay. Kutoka Nairobi hadi hapa Tanzania, Wakati wa Mungu season 3 ndio imekuleta hapa. Nini hasa cha upekee ambacho kimefanya mpaka uje?
Asante sana. Kwanza mimi first of all ni Mtanzania, lakini nilikuwa kwenye kazi Nairobi, alafu nikafuatilia hii tangazo niliona kwenye Instagram and then nika check date, nikasema sijamaliza kazi but I will pay back my ticket to go back home, nikamalize niende kwanza nikamalize kazi kwa Tafuta Bwana Mungu, Mungu wangu anifungulie milango, and then thereafter tomorrow I will go back earlier in the morning.
Okay. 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 Okay, kwa hiyo umekuja lini?
I'll go back. Nimeingia leo saa 10, so saa 10 jioni.
Saa 10 jioni. Oh my God, na unarudi
The way I'm looking ndivyo nilivyokuwa kutoka airport, from airport.
from airport. Wow, alafu baada ya hapo ukimaliza?
Naenda kulala, early in the morning I'm going back to Nairobi.
Okay. Watumishi wa Mungu walikuwa ni wengi sana siku hii ya leo. Mtumishi gani ambaye amekugusa au umevutiwa naye zaidi baada ya kuimba siku hii ya leo?
Asante sana. Actually, Dr. Mpiana, he touched your heart. Vile vile Agape, they touched our heart. Lakini alivyokuja Israel, nina siri na Yesu. Oh my God. Alitugusa.
Okay.
Na hasa mimi nina mtoto ambaye wa mdogo wangu amefanyiwa operation, he's a boy, he's 2 months. Amefanyiwa operation ya tumbo jana.
Okay.
So nilivyosikia hii tamasha nikasema no, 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 no. I'm going sio kwa ajili naenda kupoteza pesa, but I'm going nikamwambie Mungu na mimi nina siri na yeye. Nina siri amtoe yule mtoto.
Okay.
Kwa hiyo ninashukuru Mungu, operation imeenda successful. Alilala ICU jana. Leo jioni wakati nakuja hapa wameniambia mtoto ametoka ICU, yuko kwenye maombelezi ambao sasa yanaendelea na matibabu ya kuangaliwa. Kwa hiyo ninajua nina siri na Mungu. Nimekuja kumtafuta na akasema heri wale ambao wanatafuta, na wao wakasema tena watakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji ukiwa na majani yake. Kwa hiyo Israel ametubariki, amenibariki personally. Sijali hela niliyolipa ya kuja kutoka Nairobi na bado nikalipa hapa, sijali.
Okay.
Na nililipa hela ya watu wawili nikijua kwamba tungekuja na wenzangu ambao tulikuwa nao Nairobi. Bahati mbaya hawakuja, kwa hiyo ile hela nilifika nikawaambia nimekuja mwenyewe, I pay for two but nimekuja mwenyewe. Hiyo ticket akipatikana mtu mwingine mpeni, ni sadaka aingie.
Okay.
Kwa hiyo nimeenjoy, nimebarikiwa and I didn't lose anything but I gained.
Okay. Unaonekana una furaha kabisa. That means umepata vingi sana.
Kabisa, I gained. I gained.
Okay, ushauri kwa watu ambao bado hawatamani kuja kwenye hizi concert ambazo zinaandaliwa, unawashauri nini?
Ya, mimi ninashauri kwa sasa dunia ilipo na tulipo sasa hivi tunapoelekea, tumtafute Mungu kwa nguvu zote, na huko ndiko ziliko chemchem za mafanikio. Hata kama ukisema unaenda kupumzika mahali, lakini deep inside you need your God, na ukimtafuta peke yako utampata, lakini ukitafuta kwa njia ya nyimbo, kwa sababu tunaambiwa njooni madhabahuni kwangu yani kwa kuimba na kufurahi. Kwa hiyo na sisi tukimtafuta kwa nyimbo tutaona jinsi Mungu alivyo karibu na sisi. Kwa hiyo ninawashauri hata vijana ambao sasa kwangu mimi ni vijana, waje huku kuna mafanikio, waje kwenye gospel kuna mafanikio, na nyakati hasa wakati wa Mungu ni huu sasa.
Okay. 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 Okay.
Kwa nawashauri waje, waache good time ambazo hazina malipo, waje kwenye good time zenye malipo.
Okay, bana vijana mmesikia, mwache good time ambazo hazina malipo, mje kwenye good time zenye malipo. Alikuwa anaitwa Madam nani?
Madam Neema.
Madam Neema all the way from Nairobi, na amefika hapa kwa ajili ya wakati wa Mungu. Kesho tunakutana tena pale Leaders Club.